Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni issue ya GIGYMONEY. Bwana GIGYMONEY amefanya interview na ameelezea chanzo cha yeye na MASHA LOVE kugombana ni nini, na ameelezea vitu vingi sana ikiwemo kugusia kwamba MASHA LOVE bwana ni mlozi, yani ni kigagula, bwana ni mchawi kalaba, anawaroga wenzie, yani yeye huaga anamroga GIGYMONEY. Yani mambo ya kumvunjia nazi na mambo mengine kama hayo bwana, ndivyo vitu vya MASHA LOVE kwa mujibu wa GIGYMONEY. Lakini pia vile vile ni kwamba GIGYMONEY ameeleza kwamba chanzo cha yeye kugombana na ZUCHU ni MASHA LOVE, kwamba MASHA LOVE alikuwa anapeleka maneno ya sumu kwenda kwa ZUCHU akidai kwamba Gigi alikuwa, yani kwamba Masha alikuwa anaenda kumwambia ZUCHU kwamba Gigi anakuchukia na vitu vingine kama hivyo. Hilo jambo likapelekea ZUCHU kuwa mnyonge kumuhusu GIGYMONEY na mwisho wa siku akaamua kumpotezea. Lakini at the end of the day yeye GIGYMONEY amefikiria kiundani akaona kwamba hakuna haja ya yeye kugombana na ZUCHU au kuliana mabuyu, ndio maana akamuomba msamaha. Sasa hapa kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba Gigi bwana ameelezea hapa, amefanya interview, ameelezea anadai kwamba ZUCHU aliambiwa kwamba mimi simpendi, aliambiwa hivyo na MASHA LOVE na ndio chanzo cha yeye Gigi na ZUCHU kutokuelewana. Lakini pia vile vile kumsamehe mtu ni jibu tosha kwamba yameisha na wana move on, wanashirikiana kama ndugu kama ilivyokuwa hapo awali. So watu wengi sana kiukweli wamependa maamuzi ambayo ameyafanya GIGYMONEY ya kuomba radhi kwa MASHA LOVE. Watu wengi sana wamependa the way ambavyo Gigi alivyoamua kufanya kumaliza utata na kuomba radhi wasameane yeye na ZUCHU. Lakini pia vile vile amemwambia MASHA LOVE kwamba kama anaendelea na mambo hayo ya uchawi kwa watu wengine aache na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wengi sana wamemsupport Gigi kwa kuomba radhi au kumwomba msamaha ZUCHU na kumaliza ugomvi wao. So it is what it.